Sasa hivi nimekutana na mshabiki kindaki wa Young Africans anaitwa Frank Yanga. Bwana brother, mambo vipi?
Asa vipi?
Fresh kabisa. Leo mna jambo lenu leo.
Ya, ni jambo letu leo tarehe 2 tulikuwa tuna usubiri huu mchezo kwa hamu na mali, sababu tuliondoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, tumerudi shirikisho. Kwa hiyo leo tunaruka na hao Waarabu.
Naona leo mmejiandaa leo katika mchezo huu ambao mnaenda kushiriki katika gombania nafasi ya kuingia katika hatua makundi ya kombe la shirikisho. Mmejiandaaje kwanza?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, narudia tu na slogan yangu ile ile kwamba usiku wa deni haukawii, kwa sababu leo ni tarehe 2, hii mechi wana Yanga wameisubiri kwa hamu na leo imefika. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga tuingie mapema uwanjani. Huyu Mwarabu wa huku Tunisia si tunaye kwa sababu gani? Kocha wetu anatokea huko Tunisia. Tutaonyesha njia ya kutokea kwa sababu sisi kutolewa kwenye klabu bingwa sio kwamba tulifurahi. Tutawaonyesha kitu gani kilichotutoa klabu bingwa na leo kwenye shirikisho tutawaonyesha kitu gani.
Unadhani yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika yatakuwa yashafanywa kazi na kocha Nasreddine Nabi?
Ya, kocha wetu ni mwelewa, kocha wetu ni profesa, kocha wetu ni mtu makini. Kuteleza mara moja sio vibaya kwa binadamu wa kawaida. Ishawahi kuteleza hata kwa Ferguson kama unakumbuka na Barcelona, Ferguson alitetemekaga hivi. Lakini kwa kocha wetu kutoka kule kurudi huku, kuna funzo amelipata, hilo la kwanza. Alafu la pili, hata si mashabiki kuna funzo tumelipata. Mimi niseme huku tutafanya vizuri kwa sababu kwanza tunahitaji kupata matokeo mazuri kwa sababu klabu bingwa tukufanya matokeo mazuri. Kwa hiyo tutapata matokeo mazuri, tutawaonyesha Afrika kwamba Yanga hii ni sio level yao.
Yanga sio level yao.
Yeah.
Nataka nimalizie na hapa na kusema kwamba katika timu ambazo zinawakilisha Tanzania, zinawakilisha nchi ni Simba pamoja na Yanga. Vipi katika swala la uzalendo, wewe hapo ni mdau wa soka lakini pia ni mtu ambaye umehudhuria mechi nyingi za Yanga lakini pia umehudhuria mechi nyingi za kimataifa ambazo zilikuwa zinachezwa hapa nyumbani. Sasa tuzungumzie hapo kwamba vipi katika swala la uzalendo, unaona uzalendo upo au bado uzalendo bado?
Ni 40% kwa sababu kama sasa hivi tulicheza na Al Hilal ya Sudani, si ndio hivyo? Walikuwa wanaipambisha Al Hilal ya Sudani, sio hawa Sudani wenyewe. Tanzania pia kuna Wasudani ambao wanavaa jezi nyekundu au mashabiki wa Makolo, umeelewa? Ukiangalia mechi ya Yanga na hawa wa Tunisia, wanaoshoboka zaidi, wanaosifia zaidi ni hawa wapinzani wetu ambao kwenye ligi yetu wametushinda. Umeelewa? Kutushindwa sisi sasa wameshaanza kuwa maadui na mpira sio uadui. Umeelewa? Ya ligi tuyaache, ya klabu bingwa tuyaache, ya shirikisho tuyaache. Tukirudi kwenye ligi ya nyumbani, mtani tumemshika mechi zaidi ya 4, amepata sare moja. Kwa hiyo lazima tuchukie. Na sisi tumekubali kuchukiwa na Simba, umeelewa? Washabikie, wafanyeje? Tutafanya la kwetu. Tutakapofikia pale pale huwa ndio level yetu. Sawa? Lakini wasikubali kukutana na Yanga, iwe ni mchana iwe ni usiku.
Sasa na vipi hii leo ni Jumatano katikati ya wiki kama tunavyojua, na mashabiki wa Yanga wameonekana mmejitokeza sana. Unadhani ujio wenu unaweza ukaenda kujaza vitu pale viti katika uwanja wa Benjamin?
Aini ya hamasa tulifanya kwa watu wetu, msemaji wetu, umeelewa, aliingia mtaani kuambia mashabiki Yanga sio ya kuitwa na mic, Yanga sio ya kuitwa na maspika, umeelewa? Yaani Yanga hii wewe mwenyewe inakusukuma kutoka nyumbani kwako, iwe Kisarawe, iwe Mbagala, iwe wapi, uje uwanjani. Na shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo sisi kama sisi saa 7 hii tumeshaingia hapa, maana yake kwamba Waarabu tunataka tuwaonyeshe njia gani ya jinsi gani Yanga wanavyoenda kupiga hili tuta. Umeelewa? Lakini kingine cha mwisho ni kwamba leo hii thamani ya Yanga Afrika inabidi Simba aanze kuitangaza wao. Thamani ya Yanga Afrika Simba haizidi kuitangaza wao kwa sababu leo wachezaji wetu kama leo angalia tayari nishamchora Aziz Ki. Umeelewa? Thamani ya Aziz Ki Simba wanaifahamu. Aziz Ki mechi zaidi ya 3 ameshawaadhibu na golikipa ni yule yule, mfungaji ni yule yule, aliwafunga mara mbili akiwa na ASEC Mimosas, aliwafunga tena juzi hapa. Kwa hiyo kumchora Aziz Ki na maana yangu. Hii ni pigo kwa mashabiki wa Simba kwa sababu wakiona hii namba 10 wanahofia sana. Umeelewa? Hilo la pili ni kwamba sisi wanachama wa Yanga tuwe pamoja na viongozi wetu, tuwe pamoja na kocha wetu, tuwe pamoja na wachezaji wetu. Hakuna mkate mgumu kwenye chai, hususani chai ya rangi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba leo Mwarabu anakufa goli nyingi.
Mwarabu kivyovyote, iwe jua iwe mvua, Mwarabu lazima apotee kwa Mkapa. Haijalishi ushindi gani, lakini Mwarabu lazima apotee. Kwa sababu gani? Hatujafurahia kutolewa klabu bingwa, tumeumia na leo tutamuumiza Mwarabu kwa njia yoyote ile.
Asante sana Frank Yanga. Kutana na mshabiki mwingine. Bwana, mambo vipi?
Salama salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Francis au Mr. Kuku.
Au Mr. Kuku.
Naam.
Mr. Kuku, leo ndo ambao ni mechi ambayo mnaenda kufungua. Ni mechi ya kwanza ambayo mnaweza kucheza na Club Africans katika kombe la shirikisho kufuzu katika hatua ya makundi. Mmejipangaje kisaikolojia?
Kiakili tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri kuanzia wachezaji mpaka sisi mashabiki. Hiyo inatokana ni kwamba baada ya kuwa hatukuwa na matokeo mazuri kwenye klabu bingwa, kwa hiyo akili, nguvu na hamasa zote tumehamishia huku kwenye shirikisho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kisaikolojia, wachezaji wako vizuri, kila kitu kiko vizuri naamini.
Unadhani yale mapungufu ambayo yalikuwa yanatajwa mwanzo katika eneo la ulinzi yanaweza kuwa yameshafanyiwa marekebisho?
Naam, kila siku timu inavyozidi kucheza ndio huwa inasahihisha makosa yake. Kwa hiyo naamini kocha aliyaona na yeye pia anaendelea kuyaona kama tunavyoona sisi mashabiki. Kwa hiyo naamini na 100% kocha kayafanyia marekebisho yote, kazi imebaki kwa wachezaji.
Neno moja kwa kocha Nasri Nabi.
Namtakia mchezo mwema na nawaambia bado yupo yupo sana.
Bado yupo yupo?
Bado yupo yupo sana.
Asante.
Shukrani.
Simba Sports Club mnyama.
Mnyama kabisa, damu damu, Simba moja hiyo.
Ya, naona leo umejitokeza kwa support ndugu zako bwana.
Ndio, nimejitokeza kwa support Yanga Sports Club hii hapa hii.
Je, unadhani leo wanaweza wakatoboa hapa katika benchi la Benjamin, katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kutoboa ni majaliwa, na kwa mpira wao wanaocheza kwa hapa ni mzuri, lakini kwenye kimataifa kama hivyo mwenyewe umeona kule klabu bingwa katolewa, kashuka shirikisho kucheza mitoano. Sawa, lakini inawezekana na anataka iwe hivyo, atoboe aende mbele zaidi.
Dar es Salaam Young Africans inachoamini wao ni kwamba leo watapata matokeo ya magoli, yaani ushindi wa magoli mengi sana. Sasa wewe kama ukiwa kama mdau wa mpira lakini pia kama ukiwa mpinzani wa Young Africans, unadhani game hii leo itakuwa ni rahisi rahisi kama ambavyo wao wenyewe wanaifikiria?
Amna, ni game ngumu sana, game ngumu kuliko ile ya kwanza waliocheza na kutolewa na Al Hilal, ni ngumu sana yani ya leo.
Unadhani mapungufu yapi ambayo wanabidi warekebishe kabla kuingia katika game hii?
Kurekebisha ni mbele kwenye ushambuliaji, yani kwenye ushambuliaji kule mbele kwa kina Mayele wanatakiwa waongeze magoli, maana Yanga huwa inatolewa kwa uchache wa magoli, na huku nyuma kwenye kuruhusu goli wanatakiwa wasiruhusu goli kabisa, maana Yanga akiruhusu goli kwenda kule tena kupeleka zile goli inakuwa ni ngumu.
Ugumu unakuwa wapi kwa Yanga kushiriki katika michuano ya kimataifa? Kwa sababu wametolewa katika kombe la shirikisho, lakini wametolewa kwa performance ambayo wametolewa katika kombe la klabu bingwa, lakini wakionyesha performance ya kawaida, na leo wanaamini kwamba wataenda kurekebisha yale makosa ambayo wameyafanya. Unadhani ugumu ulikuwa wapi mpaka kushushwa katika kombe la shirikisho?
Ugumu ulipokuwepo nahisi ni mbele kule kwenye kusukuma goli ndio ilikuwa ni ngumu zaidi, maana huku nyuma hadi kwenye viungo akina Faisal akina nani wamefanya vizuri kuipush timu mbele, lakini makosa mengi yalikuwa ni mbele kwenye nafasi ya ufungaji. Kwa hiyo leo wakirekebisha makosa kama hayo hapo, naamini watapata ushindi tena mkubwa tu, ambapo wakienda kule ni watakuwa wanalinda goli zao zisije zikatibuliwa.
Bwana, asante sana. Hapo hapo.